Uamuzi wa Wema Sepetu kurejea CCM umekutana na vikwazo vingi. CCM imedai kwamba haitambui kurejea kwake, na katibu wa halmashauri kuu itikadi na uenezi Humphrey Polepole ametumia akaunti ya Instagram kuandika ujumbe ambao kiukweli unamkatisha tamaa Wema Sepetu. Ameandika, nimesikia habari mitandaoni, napenda kuweka rekodi hii sawa. Chama chetu sio daladala ambayo mtu anaweza panda na kushuka wakati wote apendao. Chama chetu kina misingi, imani, masharti ya wanachama na zaidi ya yote ahadi za mwanachama, ambayo moja inasema nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM. Ni heri abaki huko huko ama akaanzie kule ambako alichukulia kadi yetu. Kuijenga CCM mpya na yenye kuheshimu nidhamu ya chama sio kazi ndogo, inataka viongozi wanyenyekevu, watumishi na wanachama waaminifu. Kukosa uaminifu kwa chama inatosha kumkataa mtu kuwa mwanachama wetu. CCM mpya itakuwa chungu kwa baadhi yetu, lakini itakuwa dawa tamu kwa wengi wetu na kwa afya ya chama chetu CCM na taifa kwa ujumla. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kauli hiyo ilikosolewa vikali na mwigizaji mwingine ambaye ni mwanaharakati mkubwa wa chama hicho cha CCM, Steve Nyerere, ambaye ameandika, hiki chama hujakiunda wewe, akimjibu Humphrey. Hiki chama hujakiunda wewe wala kukianzisha wewe, umekikuta kama tulivyokikuta wote. Kina waasisi wenye uchungu nacho na wako kimya. Wewe ni nani ukatisha watu moyo kukitumikia kama vile ndio unakimiliki? Tulia polepole, chama cha wote hiki. Usilete ubinafsi kwenye kutumikia na kujenga ngome. Hatuhitaji wenye sementi na nondo tu, acha hata mwenye jiwe lake aweke, kikubwa nyumba isimame. Ni mchango pia. Hata hivyo, mbunge wa Mtama ambaye aliwahi kuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Nape Nnauye, ametumia Instagram. Yeye ana mtazamo tofauti na anampokea Wema Sepetu kwa mikono yote miwili. Amesema, na utambua na kuthamini mchango wako kwa CCM, karibu sana nyumbani kwako mdogo wangu. Ameandika hiyo post akiwa ameweka picha ya Wema Sepetu akiwa amevalia nguo ya CCM. Kuna utani mwingine ambao Mwana FA ameuandika katika Twitter, amesema tuweke sheria basi kuwa ukitaka kurudi CCM siku hizi unapigwa interview, ukifeli unatupwa huko kama ni hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imetokea. Wema Sepetu amerejea CCM, lakini CCM imemwambia no, stop kwanza, huwezi kuja kiurahisi rahisi hivyo. Una mtazamo gani kuhusiana na yote haya? Kwanza Wema Sepetu kurejea CCM, alafu CCM imemletea mikausho bidada. Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.